Kaunti ya Bungoma wamewahimiza wananchi kuwajibika kikamilifu katika kuchagua viongozi waadilifu na wenye maono ya maendeleo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiongozwa na Askofu George Mechumo, viongozi hao wamesema kuwa sekta ya afya katika kaunti hiyo imekuwa ikikumbwa na changamoto kubwa hasa wakati wa janga la COVID-19, hali inayodhihirisha umuhimu wa uongozi thabiti na wenye uwajibikaji. Katika kauli yao, viongozi wa kanisa wamewataka wanasiasa wanaotangaza nia ya kuwania kiti cha ugavana Bungoma kujiepusha na siasa na matusi na migawanyiko na badala yake wazingatie hoja za maendeleo. Aidha, wameunga mkono azma ya mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi wakimtaja kama kiongozi mwenye maono ya kuleta mabadiliko ya kweli.
Tunataka tumkaribishe Mheshimiwa Tim hapa Bungoma ili aweze kutenda kazi ambayo itakuwa ni ya kuendelesha na kuboresha maisha ya wengi katika jimbo hili la Bungoma. Ninajua ya kwamba idara ya afya katika jimbo hili imekuwa ndiyo tatizo kubwa mno, hasa tukikumbuka mnamo mwaka wa 2022 hadi mwaka wa 2023 namna tulikuwa karibu tuangamie wakati kulitokea virusi vya korona katika jimbo hili la Bungoma, wakati tulikosa uongozi na usimamizi ulio bora wa kifedha zilizohusiana sana na idara hii ya afya. Yeyote ambaye ataweza kutoa matusi dhidi ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi ajue ya kwamba analeta matusi kwa wakaaji wa Bungoma, na kwa hivyo atakuwa anazidisha vita dhidi ya wakaaji wa Bungoma ambao ndio wanatarajia ili ama anatarajia wampigie kura ili aweze kuwa gavana wa jimbo hili. Mimi nikiwa ni mmoja ya wale ambao wamefanya kazi na walemavu kuanzia kule Uingereza na hata hapa Bungoma, hapa Kenya, ninaona kama ni kukosa heshima kwa mtu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyejitakia kuwa mlema ama kuwa ni kilema.